It's another beautiful day to learn something new. And today I'm going to teach you how to use your stress kurudisha nyota yako. So sit back, relax, and forget your worries, because whatever it is that is stressing you can be fixed. Au sio? Now, sasa najua kila mtu ako na stress. Na pia naweza penda kama unaweza comment hapo chini uniambie ni nini na kustress, be it pesa, mapenzi, maisha, economy, whatever it is that is stressing you, I'd like to know. But what many of you don't know is that stress is actually a blessing in disguise. Stress ni kitu poa because stress is a message to you from your destiny. Okay? And hii message, within that stress, destiny imekutumia answers za whatever you need to do to get over that stress. Kama ni pesa, already ushapewa communication, ushapewa idea ya kile tunafaa kufanya ndio upate ile ndio unataka. Kama ni mapenzi na kukula kichwa, signs are there, everything is laid out in front of you of what you're supposed to do. Mapenzi yache kukustress. Kama ni maisha tu imekuwa ngumu, that means kuna vitu unafaa kuwa ukifanya zenye ufanyi. Kuna path unafaa kuwa ukiendea yenye kidogo umepotea njia. Okay? Hujapotea sana, but kidogo vile umepotea ndio maana sasa ujue uelekee wapi. So you're a bit stuck and your destiny is telling you hapa ndio uko stuck. So kuna two signs hapa na two symbols pale na tu zinaitwaje, clues zenye destiny yako inakutupia ndio uweze kufollow so that you can be able to accomplish what it is that you're meant to accomplish and be successful. So destiny ina communicate na wewe aje? So there are several ways so there are several ways in which destiny will communicate na wewe. And sometimes the reason why you're still stuck na hiyo kitu yenye na kustress is because you do not know how to read the signs. You're not aware of why things are happening because haupati ile message unafaa kuwa ukipata. Na destiny communicate na wewe through several ways. For example, inaweza communicate na wewe through dreams. Kuna zile dreams unapata zenye sometimes unaamka ukijiuliza, mbona niliota hivi? Kumbe kwa hiyo dream kuna message. So ukiinterpret hiyo dream yako vizuri, you will see the message that ulikuwa unafaa kupata kwa hiyo dream. Kuna mwingine anakuambianga, oh, mimi huotanga tukiwa shule, unaenda unaambiwa, oh, hiyo ni stagnation. So unajua, okay, the reason why I'm stressed is because I'm stagnated. So what do I need to do to move away from this stagnation? Kuna wengine wanakuambianga, hey, kuna numbers kadhaa mi naona everywhere I look, I'm seeing some numbers. Naona number 7 everywhere I look, naona number 11, naona number 2, naona number 3. Hizo zote ni code, unafaa ujue ni nini zinamaanisha. And all these things that you see, the dreams, the numbers, sometimes hata ni conversations zenye unasikia, unaingia tu online unapata video fulani na play, unasikia ka message, unasikia kamekuguza. Hizi zote ni signs unatupiwa na destiny yako so that you're able to go back on your path. But the reason why unakosa kupata hii message is because, number one, you don't understand what your destiny is. You don't know what your purpose is. Hujui nyota yako ni gani. You don't know what path you're supposed to be on. So unatembea life kama kubahatisha, kama kubahatisha. So when things work, unaona kama ni bahati. When things don't work, unaanza kublame vitu zingine. Unaishingi tu life ni kama, it's whatever comes, comes. Hauna plan. You don't have an ultimate plan of something that you're concentrating on. So that's why ukikuwa stressed, hiyo stress inakumaliza because you don't know what to do. You don't know what you're supposed to do, where you're going, kama unaendelea ama unarudi nyuma, you don't know. And that's where the 4K formula yenye tuliongelea inakujanga. Number one, know thyself. Jijue, what abilities do you have? What gifts do you have? What talents do you have? What are you good at? What is that one thing you can do that will impact the world? Okay? Number two, know thy purpose. Know thy past, sorry. Umetoka wapi? Ni nini? How did you get where you are? Ni path gani ilikulead hapo pahali umetoka? You know?
Why are you where you are right now? What kind of family do you come from? What kind of environments have you been into? Ni places umekuwa ukikuwa encouraged ama places umekuwa ukiwa discouraged? Ni places ulikuwa una feel kama una grow ama ni places unapotelea? Unaona, lazima unajua past yako, kule umetoka. Number 3, you need to know thy purpose. Kama hujui purpose yako, it becomes very hard kujua kule unaenda. So when you're stressed, una feel confusion, unaanza kukasirika ovyo ovyo, unaanza kuona ni kama hakuna kitu ina work kwa life, unaanza kufeel ni kama you're worthless, you're useless, just because you don't know your purpose and you don't know where exactly you're going. So everything that happens itakuwa inaku affect. Dola ikipanda inaku affect. Maji ikikosekana inaku affect. Bei ya mafuta ikipanda inaku affect. Eh? Maneiba wakihama inaku affect. Ukikuwa njaa inaku affect because you don't know where you're going. So you're lost already. So you live in a state of confusion. Unajaribu vitu mingi na hakuna yenye inawaka because you're splitting your energies. You're supposed to be concentrating on one thing, but because you don't know what that one thing is, sasa unajaribu hii, unajaribu pale, unaenda hapa, you go to the wrong people. Uko almost all the time unajipata uko comfortable penye watu wana complain because hao ndio pia wako lost kama wewe. So even when destiny sends you a message, you cannot receive because you do not understand your purpose, you do not know yourself, you do not know what you have, you do not understand your past, you do not understand how you got where you are right now, and also you don't know thy path, you don't know the path that you're supposed to be on. So kupotea inakuwa ni rahisi. Unajua kama hujui kwenye unaenda, kupotea inakuanga ni rahisi sana. But ile time unajua penye unaenda, hata ulizangi mtu, unaendanga tu straight. You take the shortest route and the shortest time kufika penye unaenda. So hata ukipotea kidogo utajua nimepotea, nilikuwa nafaa kupitia hii njia lakini nimepitia hii. Ama hata ukipotea tu kidogo unaweza uliza mtu, by the place fulani na fulani na fulani ni wapi, because you already know where you want to go. Unaweza pitia njia mbaya, ama maybe kuna ile njia ulikuwa unajua kupitia alafu ukapata maybe ilifungwa ama ipitiki at that particular time. So it becomes very hard kuuliza mtu kwenda place fulani ni wapi, because you already know where you're going. So it becomes very easy even to find help when you're lost. So hata mtu akikwambia ni hii direction, you are able to follow that direction. So ile time uko na stress, that tells you you're lost. Lakini juu hujui the path that you're supposed to be on, it becomes very hard for you to even find the right help. Yes, your destiny will give you clues on what you're supposed to do to get out of the situation you're in, but you cannot see the signs because hujui kule unaenda. And that's the problem. So first of all, jielewe we ni nani, know thy past, know thy purpose, and know thy path. And now from there, you'll be able to see all the signs that life has been throwing at you to point towards the right direction. And once you are able to see those signs, once you're able to follow those signs, once you're able to understand what those dreams mean, once you're able to understand what those numbers you see mean, once you're able to understand hizo symbols unaona, hizo signs unaona, once you're able to understand what they mean, you will be able to go towards the right direction na utaweza kurudisha nyota yako. So all you need to use your stress kurudisha nyota yako is to understand, number one, who you are, your past, so that you can understand how you got in the situation you're in right now. To understand purpose yako ndo ujue nyota yako ni gani, alafu ujue ile path unafaa kwenda, because nyota yako itakuguide. The reason you're stressed saizi ni because hakuna kitu inakuguide, haujui ile njia unafaa kwenda, au you're not sure of what you're capable of. So maybe una feel saizi uko useless, hakuna kitu unaweza, hakuna job unaweza, mpaka unaanza kushikashikwa na madepression hapa, ma stress, ma anxiety saa zote. Unaogopa kuongea mbele ya watu. Ukiona watu wanakujua, especially watu mlisoma nao, unajificha all the time. Uko mbele ya watu unatry kuappear ni kama uko sawa, jokes kidogo hata zenye si funny unacheka zaidi, trying to prove that you're happy. Kumbe uko ndani stress inakukula, and you taking that stress as something bad instead of taking it as feedback from your destiny. Inakwambia kuna kitu hapa hivi unafaa kuwa unafanya lakini hufanyi, na ukifanya ABCD Njia zako zitafunguka, nyota yako itafunguka na kila kitu itakuwa sawa. So instead ya kuangalia stress kama kitu mbaya, look at the stress as a message. Angalie hizo vitu zote nimekuambia. Look around you, uniambie ni nini unaona sana. Whatever it is that unaona sana, that is a sign. Interpret it. Kama uwezi, come to my inbox, let's have a session. My sessions are very affordable, by the way. Na tutaenda hii process yote, tutaangalia past yako, tuangalie we ni nani, tuangalie purpose yako, tuangalie path yako, tuangalie hizo signs zote zenye unatupiwa. And from there, hakuna mahali pengine utakuwa lost. You'll know exactly where you're supposed to go and what you're supposed to do. Na nyota yako itarudi na nyota yako itashine. Alright? So, kai content inakubamba pia, unaweza subscribe and I'll see you in the next video.